Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi.
And the servant of the Lord must not strive,
Anasema bali kuwa mwanana kwa watu wote.
but be gentle unto all men.
Mwanana kwa watu wote.
Gentle among unto all men.
Aweze pia kufundisha, lakini asisahau kitu kinachoitwa uvumilivu.
Apt to teach, and to also be patient.
Anaenda mbele anasema akiwaonya kwa upole wao washindanao naye.
In meekness instructing those that oppose themselves.
Mungu akikupenda huwa atakuonya.
If God loves you, will,
Maandiko anasema mwana nimpendaye umuonya na kumrudi.
he says, the son that I love will rebuke and go back to him.
Ukiona safari yako na Mungu haina maonyo, amekusudia kukuua.
If you see that your journey with God has no rebukes, just know he is meant to kill you.
Ukiona Roho Mtakatifu uliye naye hakuonyi, mtafute original.
If the Holy Spirit that you have does not rebuke you, please look for the original one. To understand me.
Hauwezi kuwa na Roho Mtakatifu anayekukubali kila kitu.
You cannot have a Holy Spirit that agrees with you with everything.
Yaani huyo Roho, na ndio maana tuna watu sasa hivi wanafikiri wana Roho Mtakatifu, lakini matendo wanayoyafanya nje ni hatari, hata kipofu anaona.
That's why some people think they have Holy Spirit, but the things that they do, even the blind person can see.
Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kukufikisha kwenye kweli yote. Anaonya Roho Mtakatifu.
One of the work of the Holy Spirit is to teach you all truth and to rebuke you.
Kuna saa atakuja atakwambia namna unavyoenenda sio sawa.
There are times will come to you, the way that you walk is not correct.
Ukiona safari yako na Roho Mtakatifu ni ya mapongezi tu,
If you see your work with your journey with Holy Spirit is only for claps, has no rebukes, has no instruction,
haina maonyo, haina maelekezo, go and find a genuine Holy Spirit.
nenda katafute Roho Mtakatifu wa kweli.
We can question what kind of the spirit have you received.
Tunaweza tukajiuliza Roho Mtakatifu yupi umempokea.
Roho Mtakatifu asiyekuonyesha ya kwamba kuacha mwili wako wazi ni kosa.
Holy Spirit that doesn't show you being naked is a problem.
Roho Mtakatifu asiyekuonyesha staili unazoishi nazo sio sahihi na upo rohoni. We have a question with that Holy Spirit.
Holy Spirit that does not tell you the things that you do are wrong. Tuna maswali kuhusu Roho Mtakatifu wako.
Roho Mtakatifu hakufunulii tu maandiko.
He does not just open the scriptures for you.
Roho Mtakatifu ni mwangalizi wa maisha yako ya jumla, ya kiroho na ya kimwili.
He looks for all things for you, the spiritual and the physical one.
Dada, kuna saa utasuka namna fulani, wao wengine wakisuka hamna shida, lakini roho wako akakwambia hiki sio sawa.
There are times that you plait your hair. Other people can do it, but your Holy Spirit will tell you it's not right.
Yeye anakusemesha wewe hiki sio sawa.
He's talking to you that this is not right.
Sasa ingine unajikausha, anakuambia hata ukijikausha hii sio sawa.
There are times you ignore it.
Waache wengine wafanye, maana wao hawana wito niliokupa wewe.
Leave.
Wewe kuna kitu nimekupa, hichi sio sawa.
There's something that I've given you and this is not correct.
Wengine acha wavae wanavyovaa.
I leave other people to wear that they wear.
Niliwaambia watu pale Dar es Salaam, nikawaambia kuna vitu kwa nuru ya leo ni amani kabisa,
There are things for today's light, it's peaceful.
lakini kwa nuru ya kesho ni matengenezo na toba ya hali ya juu.
But tomorrow's light, it's for repentance.
Kuna vitu Mungu anaanza kusema na wewe mpaka unasema hivi, nilikuwa nasema nimeokoka. Was I really born again?
Kweli nilikuwa nimeokoka?
Kwa sababu umemruhusu Roho Mtakatifu aanze kukufundisha.
Because you have allowed Holy Spirit to teach you.
Rudisha ile andiko tuendelee hapa. Akiwaonya kwa upole wale washinda, ili kama ikiwapendeza Mungu awape kutubu na kuijua kweli.
If God peradventure will give them repentance to the acknowledging of the truth.
Watu wa Mungu, kuna kiwango Mungu ndio anawapa watu neema ya kuendea toba.
There's a dimension that God gives people to go through repentance.
Wangapi wananielewa?
How many people understand me?
Mmewahi kusoma kile kitabu cha Zaburi sura ya 51?
Have you read the book of Psalm 51?
Daudi anasema wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Do not remove your Holy Spirit from me.
Baada ya dhambi zote hizo Roho Mtakatifu bado alikuwepo.
After sinning, all the sins, Holy Spirit was still there.
Hivi mnajua kama Roho Mtakatifu angemwacha Daudi asingekuwa na conviction ya toba?
If Holy Spirit had left David, he would not be able to repent.
Kuna watu pamoja na makosa mnaoyafanya, lakini Roho Mtakatifu bado yuko ndani yako anakudai matengenezo.
There are people here, apart,
Ukiona ile hali ya matengenezo iko ndani yako, jua ya kwamba mlango wa toba kwako haujafungwa, tengeneza.
if you see that you're still having conviction inside, just know that they...
Siku moja niliwauliza watu, hivi unajua kilichomfanya shetani shetani na kilichomfanya shetani kubaki shetani ni vitu viwili tofauti?
I asked people one day, do you know what made Satan Satan and what made Satan remain Satan is two different things.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Kilichomfanya shetani shetani
What made Satan Satan
na kilichomfanya shetani kubaki shetani ni vitu viwili tofauti.
And what made Satan to remain Satan is two different things.
Kilichomfanya shetani shetani ni uasi,
What made Satan become Satan is rebellion.
ambacho ni matokeo ya kiburi cha uzima.
It's the result of pride.
Lakini kuhakikishie, kilichomfanya shetani abaki shetani ni kitu kingine tofauti.
And I want to assure you, what made Satan remain to be Satan is something different.
Ni kukosa hukumu ya ndani
Is to not have inner conviction
inayomsukuma kwenye toba na matengenezo.
that forces him to repent.
Hicho kitu shetani hana, na watu wote wenye mbegu ya shetani hicho kitu hawana.
All those people with Satan's heart, and that is rebellious.
Na huo ndio uasi sasa. Watu hawa sijui kama wananielewa kitu nasema. Kama unanielewa punga namna hii. Kilichomfanya shetani shetani ni uasi.
What made Satan Satan is rebellion.
Na ni matokeo ya kuliasi neno la Mungu na kuasi kile Mungu anachotaka.
And is the result of being rebellious of the word of God.
Lakini kwa nini shetani mpaka leo?
And why Satan until today?
Moja ya kitu nikwambie ni wazi kwamba shetani hahukumiwi ndani.
Is that I want to assure you that Satan is not having inner conviction.
He lack what we call inner conviction.
Anakosa kitu ambacho kinaitwa hukumu ya ndani.
Ile ya ndani. Unatenda dhambi alafu unasikia kuhukumiwa ndani, hicho kitu hana.
You sin and you become convicted.
Kwa shetani uovu ni furaha.
To Satan, sinning is happiness.
Na ndio maana maandiko yanasema kila atendaye uovu ni wa ibilisi.
Everyone who does iniquities is for Satan.
Wana mango, unajua kuna watu wengine wakiitwa kanisani maagent wanakasirika.
You know, other people in the church,
Lakini hujui ya kwamba maisha ya uovu ni tafsiri ya uagent.
but living the life of sin is the result, is the definition of being an agent.
Mimi sijui kama Arusha watanikubali tena hawa. Punga mkono namna hii watu wa Arusha. Kilichomfanya shetani shetani
What made Satan Satan
ni uasi kwa roho ya kiburi.
is rebellion through pride.
Lakini kinachosababisha abaki shetani mpaka leo na wale mawakala wake na waasi wake wabaki hivyo hivyo ni kukosa hukumu ya ndani.
What makes him remain to be Satan until today is the lack of inner conviction.
Hawajisikii kutubu,
They don't feel like repenting.
wanajisikia kuendelea kuwa waovu.
They feel or they want to continue being in iniquity.
Alafu nikukumbushe leo, shetani anaongezeka degree ya uovu kila siku.
Satan increases his iniquity degree every day.
Yaani shetani anazidi kuwa muovu kuliko alivyoumbwa.
He becomes iniquity every day.
Ndivyo ambavyo unaotakiwa unapaswa uzidi kuwa mtakatifu kila siku.
That's how you are supposed to be holy every day.
Na ndio maana kuna vitu shetani amevileta sasa hivi huwezi kujua kama hata ni dhambi.
And there are things that Satan has brought right now, you won't know that it's sin.
Kwa nini? Yeye mwenyewe anaendelea kuongezeka.
Because he keeps on increasing.
Mwanzo alikuwa nyoka.
Once he was a snake.
In Genesis he was like a snake.
Mwanzo alikuwa kama nyoka.
In Revelation he called a serpent.
Kwenye Ufunuo anaitwa joka.
Tofauti ni nini?
What is the difference?
He is still mature in iniquity.
Bado anaendelea kukua kwenye uovu.
He is still matured in some variety issues.
Bado anaendelea kukua kwenye mambo fulani fulani.
Unga mkono wako namna hii. Sasa angalia andiko linafuata, mstari unaofuata anasema nini? Wapate tena fahamu zao.
And that they may recover themselves out of the snare.
Maana yake hizi fahamu
That means this understanding, they were held.
zilikamatwa. Watoto wa Mungu, naomba mnisikilize hichi ninachosema sasa.
Children of God, I want you to listen what I'm saying right now.
Adui amekamata fahamu za watu wengi katika ulimwengu wa sasa.
Satan has held people's minds in the current world.
Amezishika.
He's hold them.
Ukiona unahubiria watu hawataki kuelewa, sio wao,
If you see that, if you minister to people and they can't understand you, it's not them.
wamekamatwa fahamu zao.
Satan has hold their understanding.
Ukiona mambo ya kimungu hawayataki, lakini mambo ya kipumbavu wanayashangilia, sio wao.
If you see that they clap for worldly thing and they refuse godly things,
Sio wao, adui amekamata fahamu zao.
it's not them.
Moja ya kitu nadhani kuhakikisheni kwamba shetani katika ulimwengu wa sasa, moja ya eneo ambalo amefanikiwa kukamata ni fahamu za watu.
One of the things that Satan has succeeded to hold is people's minds.
Hii usije ukasahau.
Do never forget this.
Kwa hiyo usije ukawa unamhubiria mtu anakutukana ukamkasirikia, unafanya kosa la kumkasirikia mtu.
So don't be angry when you minister to someone and they don't understand you.
Unamkasirikia bure, maana yeye mwenyewe hata haelewi, haoni kosa lake ni nini.
You become angry at someone, but they don't know what their problem is.
Naomba nirudie hii statement naisema hapa Arusha, nyinyi mnaonifuatilia mahali popote, narudia kusema 99% adui amefanikiwa kumanipulate ulimwengu huu kwa kukamata fahamu za watu.
99% Satan has succeeded to hold people's minds in this current world.
Ameshika fahamu zao.
He's held their mind.
Dakika chache nitakuonyesha ili nini.
In the next minute, I'll tell you why.
Ni ili wasizukiwe na nuru ya wokovu.
Because they don't find the light of salvation.
Na sisi wahubiri hatujui ya kwamba
And us ministers do not know that
injili tunayoipeleka kwa watu
the gospel we have taken to people is something of the mind.
ni kitu cha kiufahamu. Wangapi wananielewa kitu nasema? Unaona, nasema hivi, hakuna mtu atakayeokoka ni mpaka nuru ya Kristo imevuviwa kwenye fikra zake.
I say, no one will be saved if the light of the world has not been.
Leo nitakuonyesha ukitaka watu wa familia yenu waokoke,
If you want people in your family to be saved,
moja ya eneo la msingi sana ni kumuomba Mungu nuru ya Kristo izuke kwenye fikra zao.
ask God the light of salvation to be done in their mind.
Sio tu kukemea kilichowashika.
Not just to rebuke things that are holding them.
Wanaweza wakaachiliwa.
They can be delivered.
Na ndio maana kuna saa utaona wanakuja na kanisani, lakini baada ya muda huwaoni tena.
They can even come to church.
Maana yake nini?
But after some time,
Nuru ya Kristo haijazuka kwenye fikra zao. Injili ni kitu cha kiufahamu. The gospel is the mind issue.
Injili ni kitu cha kiufahamu.
Hakuna anayeokoka mpaka amesikia
No one is saved until they hear
na ameelewa.
and has understand.
Kwa utafiti mdogo niliofanya,
The small research that I've done,
kinachofanya watu waokoke sio miujiza.
what make people be saved is not miracles.
Hata kama wataokoka kwa miujiza,
Even if they will be saved with miracles.
kama hawatafika kwenye understanding ya Kristo na injili ya Mungu, hawa watu hawatasimama katika wokovu.
If these people do not reach the understanding of the gospel and of God, they will never stand in salvation.
Ngoja tuangalie kitu hapa cha muhimu. Hebu mwambie jirani yako, injili ni jambo la kiufahamu. Injili ni jambo la kiufahamu. Angalia kile kitabu cha Warumi sura ya 10 kuanzia mstari wa 13.
Romans 10 from 13th.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Angalia mstari wa 14.
Check the 14th.
Basi wamuitaje yeye wasiyemwamini?
How then shall they call on him in whom they have not believed?
Tena
And how
wamwaminije yeye wasiyemsikia?
shall they believe in him of whom they have not heard?
Imani chanzo chake ni kusikia,
Faith starts from hearing.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
And to hear comes from the word of God.
Anasema haiwezekani mtu kumwamini Yesu
He says no one can believe Christ
ni mpaka amesikia habari za Yesu,
until they've heard the news of Christ,
zikakamata moyo wake na ufahamu wake.
has touched their hearts and their minds.
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
How then shall they believe in him?
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
And how shall they hear without a preacher?
Sijui kama tuko pamoja. Wangapi wananielewa ninachosema? Nataka nifafanue ya kwamba injili ni jambo la kiufahamu.
I want to explain that the gospel is something of the mind.
Moja ya eneo ambalo neema ya Kristo halo inafunuliwa ni kwenye ufahamu wa mtu.
One of the areas where the grace of Christ is revealed is in someone's mind.
Okay. Paulo anasema hivi, nayo neema ya Kristo imefunuliwa kwetu.
Paul says, now the grace of Christ has been revealed to us, and it is teaching us,
Nayo yatufundisha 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 kukataa.
it teaches us to refuse.
Sasa wewe una hakika mpaka siku umempa Yesu maisha yako, si tu alizuka moyoni mwako, aligeuza na ufahamu wako.
Be sure that the day you received Christ, it's not just about your heart, but also he touched your mind.
Na ndio maana hakuna business shetani anayopambana nayo kama business ya injili.
And there's nothing that Satan fights like the business of gospel.
Sikiliza, kinachompa shetani hasara sio kupona kansa.
What gives Satan
Maana ana mapepo 60,000 ya kusababisha kansa.
there are 60,000 demons to cause cancer?
Kinachompa shetani hasara sio kuponya wagonjwa.
The loss.
Kinachompa shetani hasara ni mahali ambapo roho moja ya mtu
What gives Satan the loss? When one spirit of one person
imevuviwa nuru ya Kristo ndani yake, halafu ufahamu wa mtu huyu ukafunguka, akajua kazi ya msalaba na akajitambua yeye ni nani.
has been revealed the light of Christ, and the mind of this person, and
Alo, injili ya namna hiyo shetani huwa anaipinga. Na ndio maana unaweza ukakaa hapo unahubiria watu kweli ya Mungu asije,
there are times where you preach the gospel of Christ, but they never come.
lakini mahali ambapo uongo unatajwa utawaona maelfu kwa maelfu.
But where lies are being mentioned, you'll see thousands and thousands of people.
Katika nyakati hizi za mwisho sio za kufuatilia watu kwa sababu ya ushawishi wao,
In these end times, you cannot follow people because of the, not
sio kwa sababu wana maelfu ya watu ukafikiri wana Mungu.
Not because they have thousands of people.
Wanaweza wakawa na maelfu lakini hawana Mungu.
They can have thousands of people but not have God.
Maandiko yanasema katika nyakati za mwisho wengi watawapotosha wengi.
In the end time, many people will lie to a lot.
Hata ikiwezekana walioamini watafungamanishwa na mafundisho ya Baali Peori, mafundisho ya danganyayo na kupotosha.
Even those that believe in the true gospel will also be deceived.